Dua ya tatu ambayo ni ndefu. An Ali ibn Abi Talib, kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala, amesema. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala, amesema. Kunya ya Ali ibn Abi Talib. Nani atatutajia kunya ya Ali ibn Abi Talib? Kunya yake ni ipi? Abu al-Husayn. Naam. Kunya yake Abu Hafs. La. Abu al-Hasan. Unasemaje? Abdullah. Umeamua kusema tu, ndio? Ulikuwa una hamu ya kuzungumza eh? Sasa umeona upate nafasi ya kuzungumza kidogo. Anaitwa Abu al-Hasan Ali bin Abi Talib, na lakabu yake inaitwa Abu Turab. Abu Turab ilikuwa ni lakabu yake. An Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, kutoka kwa Ali bin Abi Talib Allah mridhie, qala, amesema kana Rasulullah, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha iftataha as-salata, pindi anapoifungua sala. Idha iftataha as-salata, pindi anapoifungua sala, kabbara, anapiga takbira. Kwa maana anasema Allahu akbar. Thumma qala, kisha anasema maneno yafuatayo: wajjahtu wajhiya, nimeuelekeza uso wangu, au ninauelekeza uso wangu. Wajjahtu wajhiya, ninauelekeza uso wangu, lilladhi, kwa yule ambaye fatara as-samawati wal arda, ameumba mbingu na ardhi. Fatara as-samawati wal arda, ameumba mbingu na ardhi. Hanifan, hali ya kuwa mimi ni mwenye kumili katika tauhidi. Hali kauni muwahida. Hanifan, hali ya kuwa ni mwenye kumili katika tauhidi. Sawa, ndio maana ya neno hilo hanifan, hali ya kuwa ni mwenye kumili katika tauhidi au kwenye tauhidi. Wama ana minal mushrikina, na mimi si katika washirikina, na mimi si katika washirikina. Wama ana minal mushrikina, na mimi si katika washirikina. Likiwa neno hili hanifan limekuja na mbele yake hakuna wama ana minal mushrikin, basi utatafsiri kwamba hanifan, hali ya kuwa ni mwenye kumili katika tauhidi na kuachana na ushirikina. Ikiwa mbele hakuna neno wama ana minal mushrikin, kama neno hilo lipo, basi utatosheka na upande mmoja na utamalizia kwa upande mwingine. Kwa hiyo wama hanifan, hali ya kuwa ni mwenye kumili katika tauhidi. Wama ana minal mushrikina, na mimi si katika washirikina. Inna salati, hakika sala zangu. Inna salati, hakika sala zangu. Wa nusuki, na ibada zangu. An-nusuk katika lugha ya kisheria ni ibada za hija, ndio zinaitwa an-nusuk, ni lugha ya kisheria. Kwa hiyo wa nusuki, na ibada zangu. Wa mahyaya, na uhai wangu. Wa mahyaya, na uhai wangu. Wa mamati, na kifo changu au na kufa kwangu, yote sawa. Wa mamati, na kifo changu, vyote hivi lillahi, ni kwa ajili ya Allah. Vyote hivyo lillahi, ni kwa ajili ya Allah. Rabbil alamina, Mola mlezi wa viumbe wote. Rabbil alamina, Mola mlezi wa viumbe wote. La sharika lahu, hakuna ushirika kwake yeye. La sharika lahu, hakuna ushirika kwake yeye. Allah hana ushirika katika jambo la aina yoyote, yeye amejikwasia, hahitaji kwa mtu yoyote wala kwa kiumbe wa aina yoyote.
Kwa hiyo la sharika lahu, hakuna ushirika kwake yeye. Wabidhalika, na kwa jambo hilo. Jambo gani? Wabidhalika, na kwa jambo hilo. Jambo gani? Jambo la tauhid. Sawa? Pale hanifan wama ana minal mushrikina la sharika lahu. Wabidhalika, na kwa ajili hilo, na kwa jambo hilo, walidhalika, na kwa jambo hilo, au na kwa ajili hiyo, umirtu, nimeamrishwa. Kwa maana wewe umeamrishwa uwe ni muwahhid, lazima uwe na tauhid. Wa ana minal muslimina, na mimi ni katika Waislamu. Sawa? Haya yote hapo hakuna dua hapo. Kote huko ni kumsifia nani? Allah. Hamna dua hapo.